Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hatujambo, tu wazima wa afya kwa neema yake Yesu Kristo, na ni imani yetu kwamba nanyi pia mnaendelea vizuri. Niombe niseme hili jambo kabla hatujasogea wala hatujaenda mbali sana. Kwa namna ambavyo umesoma title ya video hii ndivyo ilivyo, kama tulivyosema kwamba Promover TV inaangukia mikononi mwa shetani. Lakini katika kusoma tu kichwa cha habari, yawezekana usielewe sana hili jambo linakaaje na likoje, kwa maana wako wengi ambao wanastushwa na kichwa cha habari. Ila niseme tu kwamba kama ambavyo umesoma kichwa cha habari ndivyo ilivyo hivyo, lakini utaelewa vizuri pale ambapo utanisikiliza mwanzo hadi mwisho. Na nikuombe tu kwamba unisikilize mwanzo hadi mwisho kwa neema ya Mungu, ndipo utakapoelewa kwa nini imeandikwa hivyo na kwa nini ni kweli Promover inaelekea kwenda mikononi mwa shetani. Ndipo utakapoelewa. Nami ili uelewe vizuri, kuna mambo mawili, kwa sababu katika mambo ya ulimwengu wa roho, yanapoongelewa mambo ya kiroho, ili uyaelewe vizuri, unahitaji pia ufungamanishwe na roho. Na kama ni jambo la kimwili, ili uelewe vizuri, unahitaji pia kuwa nayo maarifa ya kimwili ili uelewe vizuri. Lakini kwa kuwa mambo haya yamekuwa ya kiroho, hebu ngoja tumwalike Roho Mtakatifu katika maombi atusaidie kuweka connection, kutuunganisha mimi ninayesema na wewe unayesikia, ili angalau afungue fahamu zako kunielewa vizuri. Tuombe. Mtakatifu Mungu, wewe ni mwaminifu Bwana, pamoja na masikio tulionayo, lakini Yesu unatupa ufahamu na usikivu na uelewa ulio sahihi. Wewe Yesu Kristo ndio unayetupa. Hivyo ninaomba Bwana, weka muunganiko kati ya maneno yatokayo kwako kupitia kinywa changu na ndugu yangu mpendwa, dada yangu huyu anayeyasikia maneno haya. Bwana, kila lililo zuri ambalo linaweza kuwa msaada katika maisha yake ya kiroho, hilo uliruhusu alisikie na likae ndani yake. Na lolote nitakaloliongea ambalo aliweze kuwa msaada katika maisha yake ya kiroho, Bwana, mzibe masikio ya kiroho ili asilisikie na lisingie ndani mwake, wala lisipate makao ndani mwake. Lililo jema ndilo liingie kwake na kuleta matokeo au matunda yaliyo mema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Kwanza kabisa ninapoendelea na maneno haya, niombe nimshukuru rafiki yangu, kijana mwenzangu, mtumishi mwenzangu Jackton Msafiri kwa jitihada zote ambazo anazifanya kwa ajili ya Promover. Ninaamini kuendesha taasisi kama hii sio jambo jepesi, ni jambo gumu ambalo linahitaji uvumilivu, kwa maana ziko changamoto anazokutana nazo, hasa wakati anaanza kuiendesha hii. Ziko changamoto nyingi ambazo alikutana nazo mpaka sasa. Kuna nyakati anapitia nyakati ngumu, na kuna wakati anapitia nyakati nyepesi ambazo anaona matunda ndiyo haya. Hizo zote nyakati huwa zipo kwenye utumishi, hizo zote zipo, na ninaamini amezipitia zote. Promover imekuwa sababu kubwa ya watu wengi kutiwa moyo kulingana na shuhuda ambazo zinapita ndani yake. Kama tunavyosikia wanasema the home of testimony, home of testimony. Hapo ndo kwao kabisa shuhuda. Promover ndo kwao shuhuda. Na ninaamini shuhuda nyingi ambazo zimetolewa Promover zimekuwa msaada kwa watu wengi, zimekuwa msaada kwa waumini wengi, zimewajenga wengi moyo, zimewainua wengi, zimewaimarisha wengi, na wengine labda wameokoka kupitia shuhuda ambazo zimesikiwa hapa Promover.
Nishukuru sana kwa aliyebeba hayo maono na anaendelea kuyaendeleza. Kuna jambo la kunoti hapa kwa kila mmoja anayenisikia. Kila wakati unapoanza jambo lako, iwe biashara, iwe huduma, iwe miradi, unapoanza jambo lako, kuna hatua tatu au nne ambazo mtu huwa anakutana nazo njiani. Unapoanza jambo, yawezekana kuna watu baadhi watakwambia hautaweza, wengine watakwambia unaweza. Lakini tuseme umeanza. Ukianza utakwenda hauwezi kuona changamoto nyingi mapema kutoka kwa watu. Ila unapoanza kufanikiwa jambo unalolifanya, hapo ndipo mara nyingi vikwazo vinaanza kukufuata. Unapoendelea kufanikiwa zaidi, vile vikwazo vilivyokuwa vinakufuata vinakufikia. Na unapoendelea kujitahidi kuendelea zaidi, kufanikiwa zaidi, vikwazo vilivyokufikia sasa vinaanza kugombanisha, kufight, kugombanisha ili ufeli. Sasa hapo ndipo panakuwa na matokeo matatu. Unapoanza sasa kupiganishwa na vikwazo ili usiendelee, kunakuwaga na majibu matatu yanayotokea hapo. Moja kati ya maya matatu lazima moja ulipate. Jibu la kwanza, unaweza ukafeli, ukashindwa kabisa, ukabaki chini. Jibu la pili, yani ukaacha kabisa, ukashindwa, ukaacha. Lakini pia kuna mwingine vikwazo vinavyompiga yeye anavishinda vikwazo, anasonga mbele. Lakini pia kuna mwingine vikwazo vinavyompiga, hivi vikwazo vinakuwa na nguvu na yeye anakuwa na nguvu. Inafika mahala hakuna ambaye ameshinda mwenzake. Anafika mahala unakuta vikwazo vinaambatana na wewe na wewe unaambatana na vikwazo. Kwa hiyo unakuwa unatumika wewe na vikwazo mko pamoja, yani mnatumika wote pamoja. Leo vinaanguka, leo vinapanda, leo unashuka, leo unapanda, leo unaenda unasogea, yani mbinde mbinde, mnaenda wote na vikwazo na wewe mnaenda kwa pamoja, yani mna share. Sasa hivi vitu kweli, kuna aliyeshindwa, kuna ambaye ameshare na vikwazo na kuna ambaye alishinda vikwazo yakaendelea. Sasa kuna jambo ambalo kwenye Promover limetokea. Yawezekana haujaliona wewe unanitazama au kunisikiliza, lakini mimi nimeliona kupitia neno la Mungu ambalo ninalisoma, limenipa kuona jambo linaloendelea ndani ya Promover, na ndiyo maana nimehitaji sana ndugu Jacktan Msafiri awe specific. Ninaposema awe specific nina maana gani? Wengi wamechukulia ile channel ya Promover kwamba ni sehemu sahihi ya mtu kuja akapata shuhuda na akafarijika akatiwa moyo, na ni kweli hilo jambo limefanyika hivyo. Lakini pia katika watumishi ama watu wa Mungu kutafuta sehemu za kupata malisho, wengi wamepotea, wamejikuta wanaenda kutafuta malisho sehemu ambayo sio sahihi, na wengine wamekimbia sehemu zilizo sahihi wakaenda, yani wametoka, wamezarau sehemu ambazo ni nzuri, wakaziacha hizi wakaenda kubaya, wakifikiri ndiko kuzuri, kumbe kule ndiko kubaya walikotoka ama walikoacha ndiko kuzuri. Bwana Jacktan Msafiri, sitakuwa na woga wala hofu kukuuliza swali hili kabla sijaja kwa watazamaji wa Promover TV na wale watu wanaotoa shuhuda. Sitakuwa na woga kuuliza hili. Wako waimbaji wa nyimbo za Injili, wako wahubiri wa Injili ambao wanatumia jina la Yesu, wameliweka mbele ili wasogeze mambo yao yaende. Wanatumia meseji za Yesu, meseji za Biblia, meseji za kimungu. Hizo ndizo wanazotumia, lakini wao sio waumo, ila waliamua tu wawekeze mambo yao kwa upande wa kimungu Mungu wa kiyesu Yesu, wawekeze, lakini wao hawana haja naye Yesu. Na wako wengine wanafanya vya Yesu, wanawekeza kwa Yesu, Huko kuwekeza kwa Yesu, lakini pia wanaja naye na wanatembea naye. Wewe uko upande gani? Unawekeza kwa Yesu, lakini tusiangalie utakatifu ndani ya chaneli yako au ndani yako, au tuangalie utakatifu pia ndani ya chaneli yako. Hapo ndipo panapokuja na shida. Kanuni ya kimungu iko kwamba Mungu hanaga grey color. Nikisema grey maana yake kijivu. Mungu hakuagi na kijivu. Kijivu ni rangi ambayo inatengenezwa na rangi nyeupe na nyeusi. Na maana nyeupe na nyeusi zikimiminwa sehemu moja zikakorogwa, ndizo zinazoleta sasa rangi ya kijivu. Ina maana kuna nusu nyeusi na nusu nyeupe. Sasa Mungu hayuko hivyo. Ndio maana anasema tusiwe vuguvugu, si moto si baridi. Maanake uwe upande mmoja, kama ni moto moto, kama baridi baridi. Na ndivyo alivyo Mungu, kanuni yake. Uwe nyeusi nyeusi, uwe nyeupe nyeupe. Sasa kwa sasa hivi Promover imekuwa grey. Promover imekuwa kijivu, rangi ya kijivu. Rangi ya kijivu. Kwa nini nimesema kijivu? Ina maana kuna vibaya, uchafu ndani yake, lakini pia kuna uzuri ndani yake. Na mtu aliyeruhusu uzuri ndio huyo huyo mmoja ambaye ameruhusu ubaya. Sasa ndio maana kile nilichokiongea kwenye utangulizi, kuna watu ambao wanakutana na changamoto wakashindwa kuzishinda changamoto, na changamoto zikashindwa kuwashinda. Kwa hiyo wakafika mahala changamoto na wao wanashirikiana, twende kwa pamoja. Ndio picha inayoonekana ndani ya Promover kwamba alishare na changamoto, changamoto twende kwa pamoja. Kwa hiyo ndo kukatokea rangi ya grey ya kijivu. Ina maana kuna mambo ya nuru yako ndani yake, alafu pia kuna mambo ya giza yako ndani yake, wakatengeneza kijivu, twende, wanaenda kwa pamoja. Hiyo ndiyo picha halisi ambayo hivi ninavyoongea iko ndani ya Promover TV. Kama watendaji wa Promover TV walikuwa wajaliona, basi walione kupitia video hii na ushauri wangu huu. Promover TV imechanganya uchafu umo na usafi umo kwa pamoja. Sasa wameleta rangi ya kijivu. Sasa ndo swali linakuja kwa bwana Jacktan Msafiri pamoja na timu yake. Ndiyo malengo hayo ya Promover TV, kwamba visafi na vichafu kutumika kwa pamoja, iwe TV ya mambo ya shetani na mambo ya Mungu kushiriki pamoja, au lengo lake ni kwamba Mungu abaki peke yake au shetani, au ndo hivyo yuko sawa, ili mradi mambo yake anaenda hivyo, vya kwenu vya kucontrol, kuna utakatifu uchafu vinawahusu. Wewe uko wapi? Ndilo swali lako bwana Jacktan Msafiri. Hili jambo limelenga Jacktan Msafiri na nimeliweka wazi sana ili watazamaji pia wa Promover TV walijue hili, kwa sababu wako wanaoangalia wakiamini 100% hii ni TV ya kimungu. Kwa hiyo kila kitu ninachokiona hapa, ninachokisikiliza hapa, nikikubali kama kilivyo, kwa sababu wote wanaongea hapa ni watumishi wa Mungu. Kuna watu ambao wana uwezo wa kupambanua. Kwa hiyo wataamini kila wanachokiona, kile wanachokisikia pale, watakiamini kama kilivyo, hata kama ni kichafu, kwa sababu hawajawa na uwezo wa kupambanua. Sasa mimi ninakuja kuweka hili jambo sawa. Bwana Jacktan Msafiri na timu yako, Promover TV ni nyeupe? Promover TV asili yake ni nyeusi, au umeamua iwe kijivu na vyeupe na vyeusi vyote viende kwa pamoja? Unataka nini? Kwa sababu weusi umo na weupe umo ndani ya Promover. Sasa wewe unataka nini? Hilo ndilo swali lako ambalo utanijibu. Na hili ninaliongea, ili sio jambo la kuongea in private. Kwa sababu kuna wengine watacomment wakisema, mtumishi, mbona umeongea hadharani? Ungeongea, ungewasiliana private. Ili si la kuongea private, kwa sababu weupe upo tayari na umeshaambukia watu, weusi upo tayari na umeshaambukia watu. Kwa hiyo lazima tuwape watu tahadhari.
Wala ambao wanaiangalia na wao wapate tahadhari, kwa sababu wamiliki wanaweza wakasema, sisi hatuna shaka, hatuna shida na hivi vyenu vyeupe vyeusi, sisi hatujali. Sisi bwana tunatafuta content, tunahitaji content. Na tukishapata content sisi tunakwenda kazi na watajibu hivyo. Sasa watu tutawasaidia nini? Nasema hili tuliweke sawa wazi, na sio kushambulia wala kuharibu, iko hivi. Sasa kabla sijaja kwa watazamaji wa Promover TV, nije kwangu mimi nijiulize swali kwa niaba yenu. Sasa wewe huo uchafu umeuonaje ndani ya Promover? Huo uchafu umeuonaje wewe? Umejuaje huu ni uchafu? Sasa nijibu mimi nimeonaje huo uchafu. Alafu pia nikupe majibu, unawezaje kuona na wewe huo uchafu? Nimeuonaje na wewe unaweza ukaonaje? Kawaida Mungu ametupa macho matatu wanadamu. Hasa sisi tuliookoka tunaiweza kuona kwayo, au vitu vitatu ambavyo tunaweza tukavitumia hivi na tukaona uchafu. Jicho la kwanza ama kitu cha kwanza ni matendo. Ina maana matendo ya mtu, kile mtu anachokifanya, yale matendo yake katika ulimwengu wa mwili tu, yale matendo yake unayoyaona, hayo yanaweza kukupa tafsiri tosha kwamba huyu bwana ni mchafu kiroho kwa matendo yake. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 18 anasema hivi: Bwana, nionyeshe imani yako pasipo matendo, ila na mimi nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Ina maana matendo ya mtu yanaonyesha kile alichonacho ndani yake. Mara nyingi wengi wanafanya matendo kutokana na kile walichonacho ndani yake. Kwa hiyo kwa matendo ya mtu unaona hapa hakuna Mungu, hapa kuna Mungu. Ina maana vile watu wanavyofanya. Ila inaweza kutokea pia kwamba kwa sababu hata shetani naye anajificha ndani ya matendo. Anajitahidi kufanya matendo mema kwa sababu anajua hivi vitu vitatu kwamba ndio vinaona. Kwa hiyo na shetani naye na watu wake wanajitahidi kujificha ndani ya matendo. Kama ni vitambaa wanavaa, hata kufundisha na kufundisha naye katika vitambaa umuone magauni makubwa, matendo ili kujificha. Sasa huyo ambaye amejificha kwenye matendo utamwonaje? Njia ya pili ambayo unaweza ukamwona kwayo ni neno la Mungu. Unamwona kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu. Yaani ninaposema neno la Mungu nina maana ya neno la Mungu hili. Hili neno la Mungu hili. Kwa hiyo hauwezi kumuona mtu kupitia neno la Mungu kama wewe hauna neno la Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 34 anasema hivi: wale watu walio wa Mungu huyanena maneno ya Mungu. Kwa hiyo anaweza akapanda mtumishi madhabahuni anafundisha. Yule ambaye ametoka kwa Mungu atanena sawa sana mapenzi ya Mungu. Lakini ambaye hajatoka kwa Mungu hatanena sawa sana mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ili umuelewe anayedanganya wengine, anayepindisha pindisha, lazima na wewe mwenyewe uwe na maneno ya kuongea naye, uwe na neno la Mungu ndani yako, uwe nalo ndani yako, ndipo utakapojua kwamba huyu sio wa Mungu. Utapata hasara pale ambapo ikitokea yule mtu anayefundisha kwa kutumia neno, hata kama ni wa shetani, akiwa na neno linalozidi la kwako, hautajua, hautamgundua kwa sababu yeye kiwango chake cha neno kiko juu ya kiwango chako. Ndio maana neno linasema, na neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwetu, kwa sababu alijua lisipokuwa ndani yetu tutashindwa kujua baadhi ya vitu, tutashindwa kutembea nalo. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo kama una neno la Mungu hautajua, hautaona hapa pakoje, huyu naye kutana ni kichaka, haya mazao ni kichaka, huu ushuhuda ni kichaka. Hautajua kwa sababu neno huna. Kwa hiyo tunaona vingine kwa neno. Kwa neno tunahitaji kuwa na neno. Sasa huwa inafika mahala pia akiwa mtu anatumia neno, lakini atakudanganya kupitia neno, kwa sababu shetani anajua ngoja watu wangu hao wanatumia neno ili kudanganya watu, wanatumia na wenyewe neno. Shetani anajua neno, anajua neno vizuri, na watu wake wanajifunza neno ili kuja kudanganya. So nakumbuka Wakati Yesu ameenda mlimani kufunga siku 40, shetani alimfuata. Na shetani katika maono, shetani hakumjaribu ajabu ajabu, alimjaribu katika neno. Anamwambia Yesu, imeandikwa kama wewe ni mwana wa Mungu ujirushe hapa na malaika watakushika. Yesu hakusema unaogopa wewe, si neno halijaandikwa hivi. Yesu na yeye analeta neno lingine ambalo hilo neno lingine linakwenda kufunika hili la kwanza lililotoka. Shetani anasema imeandikwa hivi, Yesu anasema imeandikwa hivi. Kwa hiyo hata watu wa shetani wakati mwingine wanakuja kwa kutumia hili neno hili. Sasa kama na wewe hauna neno kwa namna ile ambayo ilikuwa Yesu na shetani, shetani anasema, Yesu anatoa neno, shetani neno, Yesu neno. Kama wewe hauna uwezo wa neno kwa neno, neno kwa neno, utadanganywa. Kwa hiyo hauwezi kuona na hauwezi kushinda sasa hao wanaokuja kwa neno. Kwa hiyo ndani ya Promover pia kuna watumishi, kuna manabii, kuna watu wameingia ndani yake weusi wa shetani ambao wanatumia hili neno, wamejificha ndani ya neno, wapo. Ila kama unalijua na wewe hili neno utagundua tu kwamba hilo aliloliandika mbona hapo imeandikwa hivi. Yes. Sasa kama hauna ndio shida. Lakini inaweza ikatokea neno likatumika la kiwango kikubwa. Shetani wakatumia neno kwa matendo wakajificha kabisa tusiwajue, lakini pia wakatumia neno wakajificha ndani ya neno tusiwajue. Ila kwa neema ya Mungu iko njia ya tatu ambayo tunaweza kujua na tunajua nayo kuwaona huyu ni wa giza ni mweusi, huyu ni wa giza ni mweusi. Njia ya tatu ni ufunuo. Bwana anatufunulia yaliyo sirini, Bwana analeta wazi dhahiri. Bwana anatufunulia. Kwa hiyo ndani ya Promover kuna watu wa giza, mmeingia watu wa giza. Na bahati mbaya zaidi unakuta ni wa giza lakini anapewa kipaumbele kabisa ndani ya Promover. Leo sitafanya analysis, leo sitafanya takwimu kwamba nitoe takwimu, ona hivi ikawa hivi, takwimu ziko hivi. Leo sitatoa takwimu kwa sababu hii video inaleta tahadhari kwa watazamaji, lakini pia inaenda moja kwa moja kwa Bwana Jacktan Msafiri na timu yake, waone kwamba Promover imekuwa grey, imekuwa kijivu, wa react kwanza. Na watu wanaoangalia tuwape tahadhari, muwe na tahadhari mnapoangalia Promover kwa maana imeingiliwa. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 15 inasema hivi: Bwana hutufunulia na hilo nalo. Kwa hiyo hata lililo sirini Bwana anafika mahala anatufunulia, tunaliona. Kwa hiyo hizo ndizo njia tatu ambazo tunaona huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, huyu na huyu ni mweupe na huyu ni mweupe, lakini huyu ni mweusi, huyu ni mweusi, huyu ni mweusi. Sasa ndio hili swali ambalo linakuja kwa Bwana Jacktan. Je, hivi katika utumishi wako ndani ya Promover TV unajua ama unakuwa na uwezo wa kujua mtumishi mweusi na mtumishi mweupe? Hivi unawaelewa? Kama uelewi, maana yake umetengeneza ile kijivu ndani ya Promover. Ndicho tunachokiona. Na ni kweli yawezekana hujui, ndio maana Promover imekuwa kijivu, imekuwa mchanganyo. Watu wa Mungu wamo, lakini pia watu wa shetani wamo. Na ile nimeliongea hadharani sana. Kwa sababu gani? Wale watu wa Mungu wanaoangalia Promover waende kwa tahadhari, kwa sababu si kila chochote kilichomo mle ndani yake ni kitakatifu. Ndani yake mmo visafi, lakini pia ndani yake mko vichafu. Na wakati mwingine vile vichafu vitafanya hivi visafi vishindwe kung'aa vizuri. Na hiyo ni asili ya shetani. Anapoona hapa ni madhabahu matakatifu, madhabahu mazuri, anafanya mbinu ya kuja kujiingiza na yeye, ili pale anapojiingiza ahesabiki na yeye ni wa kweli. Kumbe anataka tu wale wanaonekana watakatifu wamfunike na yaonekane yuko sawa, ili aendelee kuwapotosha wengi. Unakumbuka kitabu cha Ayubu Sura ya 2 mstari wa 1. Wakati wana wa Mungu wanaenda kujidhihirisha pale, shetani naye akajumuika pamoja nao. Ndivyo anavyokuwa ya madhabahu yetu, yawe haya in personal, kwa maana tunakwenda kuonana ana kwa ana, yawe haya madhabahu ya mtandaoni. Shetani anapoona hapa kuna masuala ya kimungu, watu wanaokoka hapa, naye anatafuta mbinu za kuingia pale. Hili nimeliweka wazi kwa Bwana Jacktan kwamba Promover imekuwa rangi ya grey, kijivu. Watumishi wa shetani wamo, lakini pia watumishi wa Mungu wamo. Kwa hiyo Promover inakwenda kuangukia mikononi mwa shetani, hasa kama watendakazi ama watendaji wa Promover sio waombaji, kama sio wanafunzi wa neno la Mungu, kama sio watu wanaoishi maisha matakatifu, itaanguka mikononi mwa Ibilisi, kwa maana imeshakuwa na asilimia za kutosha kuendeshwa na shetani. Na wewe mwenyewe ambaye ni mmiliki wayo, kwanza ndio wanakuteka vizuri, kwa sababu uwakubalie mipango yao. Hilo limekuja kwa Bwana Jacktan Msafiri. Nikumbushe swali lako. Je, unajua kwamba na shetani watumishi wake wanaitumia Promover kutangaza mahubiri yao, kutangaza shuhuda zao, kutangaza ibada zao? Unajua hivyo? Ok, ngoja nije kwa ndugu zangu wa Kristo tunaoangalia Promover. Sitasema kwamba tusiangalie Promover. Nitasema tu mimi kwamba tuendelee kuangalia Promover tena sana na kushare video zake, lakini tuwe na tahadhari kubwa. Kwa sababu gani? Wako watumishi wa kweli, lakini pia ndani yake wako watumishi wa giza. Ndani yake wako watumishi wa kweli na wako watumishi wa giza. Na ukifika wakati wa kutaja majina ya baadhi, tutataja kwa sababu wameshatajwa na wameshawahi kutajwa, na katika maombi tumeomba na kuwaona, na katika neno kulisoma neno na kupima neno wanalolitoa, neno pia linawakataa wako. Nitoe mimi rai kwa watazamaji wa Promover, tuwe na tahadhari iliyo kubwa, lakini pia kitakachotusaidia ni neno la Mungu. Kitakachotusaidia pia ni maombi, ili tusijikute tumechukua yaliyo maovu tukafikiri ni mema tukaenda nayo. Tusome andiko moja hapa. Tusome andiko moja hapa. Tukisoma Thesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 21. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 21. Anasema, lishikeni lililo jema. Lishikeni lililo jema. Ili neno la Bwana liseme tushike lililo jema, manake liko lililo baya. Inakuwa vigumu sana watu kuelewa kama ndani ya channel hii ninayoongelea yako mabaya. Kwa sababu gani? Wakati channel hii imeanza, ilijitahidi sana kutangaza vitu vilivyo vizuri, lakini shetani baada ya kuliona hili kwamba hapa kuna vizuri na kuna matunda mazuri yanayozaliwa, ndio maana akaleta lililo baya akaweka. Neno la Mungu linatuambia Thesalonike, tulishike lililo jema. Katika kuangalia tulishike lililo jema, na tuwe na tahadhari kubwa tunapoiangalia, kwa maana liko baya ndani yake. Nimeomba niongee hili hadharani ili nitahadharishe Wakristo wa Mungu tunaoangalia. Leo sitatoa tena niseme, leo sitatoa takwimu na utafiti. Leo sio siku yake. Lakini kama watazamaji watahitaji tafiti na takwimu, basi nitazileta. Kama Bwana Jacktan na timu yake watahitaji tafiti na takwimu, basi nitazileta. Lakini kila jambo huenda kwa wakati wake. Na ninaamini kupitia video hii sasa, watazamaji wa Promover TV mtakuwa na tahadhari katika kuangalia, mtakuwa na nafasi ya kuchuja ili kupata lililo jema la kushikilia. Mtakuwa na tahadhari ya kuchuja, mtakuwa na tahadhari ya kuchuja watumishi mnaowaangalia ili mshike wale wema wa kuwafuatilia na wale wengine wachafu mwachane nao. Niombe tu, sio kila ushuhuda unaotolewa ndani ya Promover kwamba ni ushuhuda wa kimungu. Ziko shuhuda zingine zimetengenezwa na shetani kuzileta mle ili aendelee kutuvutia kuzifuatilia, lakini katika kuzisikiliza kuna roho zinazoingia ndani ya watu za kuwapotosha watu. Kuna roho zinazoingia ndani ya watu ili kuwapenda na kuwafuatilia watu wale wanaotoa zile shuhuda. Sasa unapoendelea kumfuatilia na kumsikiliza katika ile elimu yake, anakuwa anakupotosha taratibu, lakini pia anakuwa anakuunganisha na madhabahu ya giza. Hao watu wako. Ni shauri tu kwa mara ya mwisho ninapokwenda kufunga hili. Ndugu Jacktan Msafiri, chunguza, lakini pia utachunguza vizuri kama TV yako ina lengo la kutembea na rangi nyeupe. Hapo ndo utakuwa na muda wa kuchunguza. Lakini pia hauwezi kuchunguza, ninajua kama TV yako haina malengo ya kutembea na rangi nyeupe. Kama ina malengo tu ya kupata content, haijalishi ni nyeupe, haijalishi ni nyeusi, au utakuwa na time ya kuchunguza, utachukulia tu is unaondoka. Ila kwa sababu Bwana anakupenda, siamini kama utapuuzia hili jambo naloliongea. Na bila shaka yawezekana kuna watu wawili watatu wameshaongea na wewe. Chunguza sana kabla hujapublish post ya aina yoyote unayopewa. Kabla haujapublish post ya aina yoyote unayopewa, haijalishi ni mahubiri, haijalishi ni ushuhuda, haijalishi ni maono, haijalishi ni ibada unayoitwa kwenda kuipeleka live, ichunguze. Ichunguze vizuri. Na kwa kuwa Promover imeshafika mahala pazuri, ni TV kubwa, kama hauna nafasi nzuri na unajijua kwamba neno la Bwana alijajaa sana, sio mbaya, tafuta watu wawili watatu. Tafuta watu wawili watatu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu, waweke kwenye cabinet technique. Hawa watu wawe maberoya, wawe watu ambao watakuwa wanaombea channel, wawe watu ambao watakuwa wanakagua shuhuda kabla ya shuhuda kupandishwa hewani, wawe watu ambao watakuwa wanakagua mahubiri kabla ya mahubiri kupandishwa hewani yanaposhutiwa. Ama hata kama mlikuwa live, lakini baada ya kufanyiwa utafiti, kukaguliwa, kaonekana haya yamepotosha watu, yanaeditiwa ama yanafutwa. Ila hayo yote unaweza ukayafanya kama lengo lako ni kuweka Promover kuwa na rangi nyeupe. Ila kama lengo lako ni kuwa na nyeusi tiririri au kuwa kijivu, nadhani utapuuzia. Ninakuamini ni kijana mpole, mnyenyekevu na mtulivu. Bila shaka ushauri huu utakuwa umekufikia vizuri, na hata watazamaji pia wa Promover TV ushauri huu utafika, na bila shaka wataelewa tunakoangalia tulipo kuna rangi ya grey sasa hivi. Haijawa nyeusi hapana, kwa sababu wako watumishi wa Mungu wazuri tunawaona kwenye maono na kwenye maombi wanashuhudika, na neno la Mungu linawaona kwamba hawa ni wa kwangu, wako, lakini wako wengine weusi. Huu ulikuwa tu ni ushauri ambao niutoe leo kwa Jacktan, lakini pia na kwa watazamaji wote. Niseme tena, sikuifanya private kwa sababu ililenga watazamaji wote. Hatutaki mtu apotee. Yesu anakaribia, yuko njiani. Kwa hiyo tunaenda kwa kasi, kwa kukomboa wakati.
ili asipotee mmoja wetu. Ndio maana tumefanya hivi open. Mungu akubariki sana. Kama utakuwa na swali lolote, niandikie kwenye comment. Niandikie kwenye comment. Mimi ni Mackenzie Swedi na ni DC Connect the Man Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.